Ukimwangalia Muislamu leo, matayarisho yake ya dini yake ni zero. Hana haja ya kusoma udhu, hana haja ya kusoma swala, hana haja ya kujua ndoa yake imesihi vipi, hana haja ya kujua maneno aliyotamka ni talaka au si talaka, hana haja. Lakini ukimuuliza katika dunia yake amejipanga vyema. Tukawatayarisha na watoto wetu nao mpaka wametujua sisi kwamba wazazi wetu hawa akhera wanaisema kama nyimbo tu. Hii Qur'an wanaisema kama nyimbo tu, lakini dini kama dini hawa wazazi wetu hawana. Kwa leo inafikia kipindi unaweza ukaa katika mtaa mkubwa wa Waislamu hauna madrasa hata moja. Na kama kuna madrasa ni madrasa utani, sio kwa madrasa. Ni madrasa utani kama vile madrasa ya maonyesho. Yaani eti madrasa kama madrasa, uje jiji kubwa kama hili la Dar es Salaam, alafu ukae maeneo yenye Waislamu wengi, alafu madrasa iwe ni uchochoro wa nyumba ya fulani, alafu uchochoro huo eti wawe Waislamu wa mtaa huo 200,000 300,000 wasome dini hapo. Hayo si maskhara. Madrasa ukiangalia leo ni tatizo kubwa katika jamii ya Kiislamu. Hakuna madrasa wala hakuna tuition kwa maana ya dini. Masomo ya ziada maana yake ni masomo ya ziada ya mtu aliyepata ziada. Huyu aliyekosa kabisa hapati koti. Kijana wa Kiislamu leo ananyimwa elimu ya dini, na ananyimwa kwa sababu ya hofu ya riziki. Hofu ya riziki. Yaani unahisi kwamba huyu mtoto wangu nikimpeleka madrasa akamjua Mungu, akamjua Mtume, atakosa kwenda shule. Akikosa kwenda shule, huyu atakosa kula. Kwa hiyo ni bora amkose Mungu na Mtume lakini aende shule. Matokeo yake leo Waislamu tumewazalisha Waislamu wa aina mpya. Tumezalisha Waislamu wa aina mpya leo. Tumewatengeza wenyewe bila kujua. Tunao Waislamu wao. Waislamu ambao haoni tabu kijana wa Kiislamu kuitwa eti kamuoa mwanamke Mkristo. Haoni tabu. Na hutokezea akakwambia kasa, kwa mimi naipenda dini yangu bwana. Halafu dini ba dini hapa, dini hapa. Yaani yeye kuwa Mkristo si tatizo kwa sababu dini iko hapa ndani hapa. Lakini jambo la ajabu ni kumchezea tu Mwenyezi Mungu. Leo sisi katika mambo ya kisiasa tu na mambo ya mipira tu, mtu hayuko tayari kwamba yeye apenda Manchester alafu mkeo apenda Arsenal. Atamshawishi mpaka awe klabu moja ili asiwe kero kwake. Na ikifikia yeye mwanamume chama fulani, mwanamke chama kingine, nyumba inakosa amani mpaka mmoja amfuate mwenzake. Ila Mungu ambaye hana mtetezi ndiye ambaye mtu anasema dini yangu mimi hapa. Kwa kukosa elimu anahalalisha kuishi na mwanamke ambaye si Muislamu. Matokeo yake analeta adhabu. Hebu adhabu zote tuziacheni. Taja adhabu moja tu. Baba anapokuwa akienda kwa DC akajifanya kamuoa mwanamke wa dini nyingine, akajifanya kamuoa, sio kamuoa. Yule DC hafungishi ndoa pale. Yule DC anatoa vibali vya uzinzi. Kwa sababu dini yetu sisi ndoa ni ibada. Pale hapana formula ya ibada, hapana utaratibu wa ibada. Pale pana utaratibu wa kuongoza nchi kisekula. Kwa hiyo anapokuwa pale wamekwenda watu wawili wakafungishwa ndoa, tafsiri yake wala wamepewa kibali kwamba wewe na kuandika rasmi kwa tarehe ya leo ndiye utakayekuwa ukizini na huyu. Ole wako mwingine hajazini na huyu, ole wake huyu. Wote kupa kibali wewe peke yako. Hapana ndoa pale. Lakini yule DC hajamuita mtu, tumeenda wenyewe. Ni mtoto wako mwenyewe Muislamu uliyemnyima elimu ya dini ndio kaenda pale. Kosa lake yule nini? Kosa lake nini? Kwa maana ya kwamba si aliyekusababishia hayo, wewe ndiye uliyempeleka mtoto wako pale na umemsindikiza wewe mwenyewe mzee, ingawa wewe una swali, kwa kule kumnyima elimu ya dini, ya kumjua Mungu wake, ya kumjua mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumezalisha Waislamu hawa. Nataka nitaje adhabu moja tu uione ukubwa wake na ugumu wake. Angalia adhabu ya yule mtoto chotara wa dini akizaliwa pale anavyoteseka. Yule mtoto chotara wa dini yule, siku akisikia mahubiri ya Waislamu kwamba dini ya haki ni Uislamu, yeyote ambaye haamini Uislamu atakwenda motoni, yule mtoto anapata faraja kwa ule uchotara, kipande kile cha baba. Maana kipande kimoja cha baba hiki Muislamu, anapata raha. Akienda huku nako kanisani nako kwa Wakristo, akisikia kwamba ufalme mkubwa upate mbinguni, sema mkamate Yesu Kristo. Ukifanya bila kumkamata Yesu upate ufalme wa mbinguni. Anaumia kwenye hichi kipande cha baba, anafurahi kwenye kipande cha mama. Sasa yeye afuate upande gani? Itabidi asubuhi awe Muislamu, Jioni awe Mkristo, jioni awe Mkristo, asubuhi awe Muislamu. Hivi hawa wazazi wanaojifanya kuhalalisha ndoa ya bomani wakawazaa watoto katika sura hiyo, hata hawahurumii kwenye hili? Maana yule mtoto wakati anakaa anawafikiria wazazi wake, hajui anayekwenda peponi nani, motoni nani. Maana huu dini nyingine, huu dini nyingine, huyu anafanyaje huyu chotara huyu? Hii ni adhabu katengezewa na wazazi wake. Lakini swali, kwa nini kaenda kule? Kaenda kule yule baba kwa sababu hana elimu ya dini. Anajua tu kwamba hii ndoa ambayo maaskofu hawaitaki na mashehe hawaitaki, hilo anajua. Lakini ile kujua hasa kwamba nini uzito wa zinaa hajui. Ile kujua kwamba je, kama nakufa leo akhera nakuta nini, hilo hajui. Ile kujua kwamba hivi ninavyofanya mimi hivi kimaadili pia hajui, kwa sababu amenyimwa elimu ya dini. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tumedharau sana kusoma dini, tumedharau kusomesha dini, tumedharau kuwawezesha hata wasomaji ili wasome, tumelidharau hilo. Ni Muislamu leo anaweza akamwezesha hata mcheza mpira ili acheze vizuri. Unajua yule namba 9 yule na namba 7 na 11 yule usimuone pale mpirani ikawa yuko mwepesi kwa dakika 90. Yule katayarishwa kifedha, katayarishwa kisaikolojia pia. Hata ule ukelele ule umma uliojaa ule pia unamsaidia yule kuweza kucheza vizuri. Kule kuonyesha ungwa mkono tu. Na ndio maana baada ya kutia goli jana yake, kesho mchana yake akipita madukani pia anaungwa mkono. Na yule ukitaka kujua utukufu wake, yule hahitaji kuomba. Yule mtu aliyotia goli jana kama ni wa klabu yako, hahitaji kuomba yule. Yule huitwa njoo, wewe bwana mchezo wako wewe. Zibwa kubali kwa kama tukiwapata 7 nyie, ingekuwa Brazil ndio hii. Atatoa pochi yake ampe anavyovitaka na asivyovitaka, ambavyo wala hatujamwahidi thawabu sisi viongozi wake wa dini. Sisi tunamwambia hicho ulichokitoa katika huo mpira wako, andaa maswali mbele za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupa mali na akhera atakuuliza swali moja tu, umeichumaje, umeitumiaje? Kama wewe unaona kwamba kuziendelezea mpira ndio matumizi mazuri, endelea, lakini andaa maswali kwa yule aliyekupa ambaye ni Mungu Subhanahu. Tumedharau yote hayo. Kwa elimu ya dini, ndugu zangu, tukubalini kuamka, sababu tunakoelekea siku. Tuamkeni, tusomeni sisi wenyewe, tuwasomesheni watoto wetu. Hakuna balaa tunalolifinyanga leo kama balaa la kuwanyima watoto wetu elimu ya dini. Wallahi, mtoto wako uliyemsomesha vizuri akafika mpaka chuo kikuu, akaishia walau form 6, kisha mtoto huyo hajui hata juzu ya ama, mtoto huyo ni bomu lako unalolifinyanga litakalokudhuru wewe mwenyewe. Kwa sababu mtoto huyu kwa kuwa hana elimu, hamjui Mungu nani, hamjui mtume ni nani, hajui nini maana ya radhi za wazazi, hajui. Kwa kuwa hajui, tarajia mtoto huyu ataishi na wewe katika maisha ya kutegemea hisani yako. Kama huna hisani hawezi kuheshimu. Kwa hiyo utajua aniheshimu, kumbe yeye sio kwamba anakuheshimu, anaangalia utaratibu, anawezaje kukutoa kwenye ile nyumba kisha yeye akaishi. Kwa hiyo inabidi akuheshimu. Lakini ole wako uje upate maradhi ima ya kupooza au ya nini, ikawa uko chumbani watu hawakuoni. Atakubeba usiku usiku kijijini, kwa sababu mwenzio hajui wewe ni nani. Lakini kama atasoma dini, ataambiwa ridha Allahi fi ridha alwalidain, radhi za Mungu zinapatikana katika kuwaridhisha wazazi wawili. Wa sukhtullah, na machukivu ya Mwenyezi Mungu fi sukhtil walidaini, yanapatikana katika kuwaudhi wazazi wawili. Hayo ni wakati umemsomesha dini. Kama hukumsomesha hawezi kujua. Ndio maana chunguza leo misiba yetu, akishakufa tu mzazi, mtoto anachofanya yeye ni yule mzazi kuweza kumfinika tu, yanayofuatia yote yeye hayawezi, kwa sababu hakusoma. Kwa hiyo atakwenda kuwatafuta watu wengine ndio waje wamkoshe babake, na yeye atakuwa ni mfadhili wa kununua karata zitakazochezwa nje ya baraza aliyokufa babake. Huyu baba aliyekufa leo, ambaye kama ana aibu zake za mwilini, ingepaswa aibu hizo zionwe na watoto wake au zishikwe na watoto wake, zinalazimika kushikwa na watu wengine Kwa sababu huyu mzazi mwenyewe hakuwatayarisha hawa watoto kidini. Kwa hiyo hawajui hata thamani ya kumkosha huyu mzee, hawajui hata thamani ya kumzika. Watakachofanya wale kununua karata na kumuuliza mkoshaji kwa siku hiyo, nini unataka, ili wamlipe wao wacheze karata, baba yao atakoshwa na huyo mtu huko ndani. Wala sio kwamba eti wakae pale na wenyewe wamkoshe baba yao, hapana, kwa sababu hawafahamu wanapata nini. Man yaarifu almatluba yahqir ma badal. Siku zote mtu anayefahamu kinachotafutwa anadharau kinachotolewa. Huyu hajui anapata nini. Kwa hiyo tusizalishe watoto wa Kiulaya hapa. Wenzetu wa Ulaya, yule mtoto baba akishamzaa tu anatengezwa katika mazingira ya kuwa ni adui wa baba yake na mamake. Mwema wake yeye ni serikali. Na maisha hayo hapa yashaingia tayari hapa. Na yote ni maisha ya kukhalifu Uislamu. Maana mtoto akizaliwa kakiwa kakubwa kubwa, akishaanza kwenda nursery school, kishaelekezwa, akikufinya huyu siku moja au akikupiga, unapiga hii 999. Sitajua kwamba kwa namba hii kwa mujibu wa kompyuta yetu iko mtaa kadhaa, iko nyumba namba kadhaa. Tutakuja hapa sisi wakati anakufinya finya wewe, anakufinya wewe huyo. Kwa hiyo hawana uhuru hata wa kuwachapa watoto wao waliowazaa wenyewe. Tayari wanajengwa katika mazingira ya kwamba hawa wazazi wenu hawa watawadhuru nyinyi. Kwa hiyo akikudhuru mshtaki. Hapo ni mdogo hapo. Akiwa mkubwa akikamilisha miaka 18 ana uhuru wake afanye atakavyo. Ole wako kama una binti yako yuko kule, halafu umeenda kutembea we mzee wa watu, akaja akwambia mzee, samahani, huyu nilokuja naye anaitwa boyfriend wangu. Yaani huyu ndio mvulana wangu ambaye mwenyewe nikijihisi kutaka kuzini na zini na huyu. Usije ukamkataza utafungwa. Hiyo wala taqrabu zina, baki nayo mwenyewe. Mwenzio ana uhuru wake wa miaka 18 huyo, kwa mujibu wa katiba ana uhuru. Wewe ndio umemtengeneza hayo. Lazima uonje joto ulichokisababisha, kwa sababu hukumsomesha dini, haujui Uislamu, hamjui Mungu, hamjui Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nimalizie kuwahimiza tena, tusomeni dini, tusomesheni dini, tusomeni maisha yetu, tuwasomeshe watoto wetu maisha yao. Kama hatutosoma, kama hatutakubali ujinga wa kusoma, tukajifanya ni werevu, utakuja kuingia siku moja unataka faida, faida ambayo haizai. Kwa hiyo watoto leo tumewaharibu. Ukiwaona mabinti wa Kiislamu waliovaa suruali tena zinazowabana tena mbele za wazazi wao, utapata masikitiko, lakini ni masikitiko yaliyopitwa na muda. Sababu tayari huyu mtoto uwezo wa kumpinda huwezi. Hata Waswahili wasema samaki mkunje angali mbichi. Huyu wakati ni mdogo alikuwa ni mbichi, sasa ana miaka 18 asoma chuo kikuu, huwezi kumuendesha ukampeleka kizamani, huwezi. Na mwisho atakutajia mfano wa Ulaya. Wenzetu kule wameshafikia, baba yako akifikia umri fulani, kuna kambi bwana, unampeleka mzee kule akapumzike na wazee wenzake. Serikali itamwangalia, itamhudumia. Na wewe siku una nafasi, utakwenda kumtembelea kikongwe kule. Utamchukulia wajukuu wakamsalimie kidogo. Wakishamsalimia babu, maskini ya Mungu babu ana hamu na wajukuu zake, lakini mara muda umekwisha. Huyo wajukuu na mtoto wake wanaondoka, wanamwacha mzee kambini. Hayo ndio maisha ya Ulaya. Sasa kwa leo Tanzania hatuna kambi, lakini kambi ambazo tutawajengea wazee wetu ni vijiji vyao. Kule kule kija kitaka kuja hapa pana kaniki yako hiyo inakufuata huko. Ah, atakanyemia pana papa, mpelekeni papa. Kama mbona mama yako baba yako huangalii wakala vizuri, mbona huangalii wakaishi pazuri? Hapana, wazee wa vijijini bwana, vyakula vya mjini hawavitaki kabisa. Uongo mtupu, hebu wapelekee wavitupe. Ni kushajengea, kwa sababu wao wataka wazungu wajenge kambi. We kambi unayo ushaijenga tayari. Lakini ule mzee asilalamike, kambi ile kaitengeza mwenyewe, hakumfundisha dini huyu, hamjui Mungu huyu, hamjui mtume huyu. Kwa ndugu zangu, tuwasomeshe watoto wetu dini ili wasije kuwa ni mabalaa kwetu kwa Mungu. Akhera Allah akitufufua, kama watoto hawa hatukuwasomesha dini, madhambi watakaoyafanya Mwenyezi Mungu atachukua yale madhambi atupesie, kisha achukue thawabu zetu za kheri awape wale, kwa sababu wale wakati huo watakuwa hawana makosa. Wameyafanya makosa kwa sababu wamenyimwa elimu. Tujitahidi kila mmoja aangalie na mabalaa mangapi.
Ukiwa na watoto watano, sita, saba, unahesabu kwamba hawa saba hawa ndio balaa langu hawa. Hawa nane hawa ndio balaa langu hawa. Hawa tisa hawa ndio balaa langu hawa. Kama sikuwajenga hawa wakamjua Mungu wao, baadaye wakavuta unga, baadaye wakala bangi, baadaye wakawa watu wabaya, hawa watanishtaki akhera hawa. Allah atachukua thawabu zangu atawapa hawa, kisha atachukua dhambi zao anipe mie. Nikitaka nikatae, hawa watakataa, watasema huyu ndiye ambaye hakutuelimisha, huyu ndiye ambaye katufanya tumjue Mungu huyu. Hilo ni balaa ambalo akhera ni gumu sana. Kwa kila mmoja wetu alifute kwa sasa. Tujenge jamii ya Kiislamu yenye elimu. Tuondokane na jamii ya Kiislamu ya kubahatisha, jamii ambayo itakuwa inaishi kwa mlipuko, jamii ambayo itakuwa inafurahia kitu hata kama hakina maana. Leo ikifungua matelevision na maredio, kila anayejilipua akaua watu ajinasibishia Uislamu. Kama jamii ya Kiislamu tumeisomesha, atasema mmoja wetu tu kwamba Uislamu ni dini ya huruma. Haiwezi ikajenga mazingira eti mtu ajifunge bomu ajilipue sokoni eti kwa sababu amekufa watu ambao si Waislamu 20 kwa kuwaua, wakati haelewi kwamba Uislamu wenyewe asili yake wale waliopigana na Waislamu wakahalalishiwa kupigana ni katika mazingira ya kujitetea. Uislamu haukuweka kumlazimisha mtu eti aingie kwenye dini na akikataa umuue. Uislamu ni dini ambayo inatumia utaratibu katika kumuita mtu, ud'u ila sabili rabbika bilhikma, lakini si mpaka asome. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mmoja achukue kwamba yeye ni mhusika kwenye kusoma na kwenye kusomesha.